Karibu Tuzo Online.
Ngoma zile pasi za kikatili vibaya mno, yani kama anapeleka mpira huku alafu anaipitishia hapa, yani kama anaelekea Songwe alafu anabadilisha anaelekea Tukuyu.
Za maana.
Wewe hujaenda Mbeya, kwa hiyo huwezi kuelewa hii ramani, huwezi kuelewa hii ramani. Sijui unaelewa mambo ya Fabrice Ngoma we, anapenyeza pasi mpenyezo hapa hivi Kwa hiyo ni kiwango cha hali ya juu sana, lakini Augustine Okejepha anazima dakika 90 kwa ubora wa hali ya juu sana, anacheza kama ana spring miguuni, ana jump jump namna hiyo, anakwenda anachukua mali anaondoka.
Penyewe.
Kwa hiyo ni hatari kubwa, lakini tumeona kiwango cha hali ya juu mno cha mtoto wa maajabu Ladack Chasambi akiwa kwenye ubora wa hali ya juu. Jana amefanya hatari kubwa sana pale uwanja wa Sokoine, amefanya balaa kubwa sana, lakini kiwango bora kimeendelea kuonekana kwa Leonel Ateba. Yes, hakufunga jana, lakini tazama namna ambavyo alimkunja Vedastus Mwihambi. Huyu nakutajia ni beki wa maana mno Tanzania hapa, mtu mgumu mbishi kweli kweli, Vedastus Mwihambi, lakini alifinywa namna hiyo
Kubali ile.
akapitiliza. Sijui uliiona, mliona ile,
Niliona ile ya Ateba.
Tuliona ile semaji.
mliona ile sasa huwezi amini kama wale waliofinywa vile ni magereza.
Mwenzangu na mimi.
Sasa mtu tu wa kawaida kawaida ukutane na Ateba,
Naona eti kama upepo umekata hivi Ateba.
pepo umekata vipi wakati na Ateba?
Toka magoli hajafunga tatu.
Ateba ukiangalia timu yetu kuna kitu kidogo kinakosekana.
Ili Ateba ingenyanyuka.
Kikishapatikana hicho, timu yetu itakuwa na hatari sana na kuhakikishia. Na Mwalimu Fadlu amekiona uzuri wake, anakifanyia kazi. Kwa mfano jana baada ya Ateba kuwafinya pale, sasa mtu mwingine anakuja anaupitia ule mpira anafunga.
Kwa hiyo kinakosekana kitu kidogo tu kwa Ateba.
Kitu kidogo, sio kwa Ateba, kwa team connection, kitu kidogo tu kinakuja, sababu kuna muda angalia, alikuwa inapigwa mali anaijua pa anaishia chini.
Kwa timu.
Sasa pale anapatikana mwingine anakuja anaikomba ile mali sijui umeelewa ndio kitu ambacho mwalimu sasa anakifanyia kazi, na kikisha kubali hicho kitu
Anaunga nayo. Ateba atafunga sana.
atafunga sana Ateba, atafunga sana Ateba.
Kwa hiyo wasiseme kwamba akashaisha.
Amna. Ateba ni katika wachezaji bora ambao tuko nao Tanzania. Ateba ni one of them. Ni swala la muda tu, na mwalimu anavyoendelea kuitengeneza timu yake tutaanza kula mema ya Ateba. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, lazima kila Mtanzania akaelewa namna. Kwa kimsingi ni kwamba sisi kama Simba Sports Club tunaiona timu yetu inazidi kuimarika. Nani alitegemea kama Debora Fernandes Mavambo angekaa nje kwenye mechi ngumu na muhimu kama ile, lakini mwalimu akampa nafasi, akamweka nje, akawapa nafasi wengine, na wamefanya kazi kubwa ya kujitosheleza. Kwa aina ya ratiba tuliyokuwa nayo Tanzania, unahitaji kuwa na wachezaji wengi wenye uwezo wa kufanana, sababu tumecheza jana tarehe 22, leo 23 ndio mnarudi. Jioni watafanya mazoezi mepesi kidogo ya gym. Kesho 24 watafanya mazoezi mengine tena ya mwisho, 25 mechi. Kwa hiyo kwa ratiba kama hiyo unahitaji wachezaji wengi waweze kukupa kwenye kila mechi.
Semaji, kwa kuyazungumza hiyo ndio tuseme kwamba mashine baada ya kutetereka kwa siku chache imerejea ya kuongea.
Mashine gani? Mimi sijawahi kutetereka.
Ulikaa kimya semaji.
Hatukuzoea vile, yani sasa hivi mashine ndio imerejea kwenye ubora wake.
Hujaposti chochote. Hata ile kusema waandishi nimewakimbia nipo nyumbani tunaona mbona semaji hatumuoni hapo.
Sijakimbia, nyinyi ndio mmenikimbia.
Ulikimbia semaji.
Na hii ni tabia ya ubaguzi.
Ubaguzi gani?
Nikifungwa huwa hamnijali.
Ulikataa kuongea.
Niliwaambia narudi, naenda kwanza dressing room kuzungumza na wachezaji.
Ulikaa kwenye gari yako hautokei semaji.
Nimekuja nimechukua gari sijawaona.
Gari uliachia.
Kwa hiyo mashine haikutetereka kwa namna yoyote.
Mimi siwezi kutetereka kwa kufungwa kwa aina ile ya. Mimi naweza nikatetereka kama tutafungwa kwa kuzidiwa pengine, lakini kwa kufungwa kwa namna ile haiwezi kuniteteresha.
Kwa namna gani sasa?
Ni namna gani ile semaji?
Kwa kufungwa tuliofungwa kwenye mchezo wa dabi haiwezi, kwa makosa ya watu wengine mimi haiwezi, sababu mimi ninachoangalia ni project yetu, Simba Sports Club ambayo nikitazama project yetu hivi sasa inatia matumaini makubwa sana.
Ni namna gani ile?
Misimu miwili tulikuwa tunacheza dabi tunapoteza ama tunafungwa na kwa kuzidiwa sana. Ikafikia point wanapanga leo tushinde mabao mangapi. Yaani walikuwa tayari wameshafikia kiwango hicho kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Sasa baada ya kufanya mabadiliko, sasa hivi wanakuja kwenye mechi hawajui kitu gani kinakwenda kutokea. Maana yake ni kwamba mabadiliko tuliyoyafanya mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 10, tayari yameshaanza kufanya kazi. Na tazama aina hata matokeo ambayo wanayapata kwenye dabi hizi mbili. Bao moja kwenye ngao ya jamii, bao moja kwenye ligi kuu. Na ukitazama hii kwenye ligi kuu unaweza kuona namna gani makosa ya watu wengine yametuadhibu, na kama haitoshi haikuwa mechi ambayo tumezidiwa, tulikuwa 50-50 na ubora wetu ulionekana. Kwa hiyo mazingira kama hayo hayawezi kuniteteresha, kwa sababu naamini katika mipango yetu na naamini kwa Simba yetu.
Ahmed, siku moja kabla ya mechi, nikimaanisha juzi, wazee wa Simba wamezungumza maneno mengi wakatoa ya moyoni. Unadhani ni sahihi wana Simba kutoka mchezoni kwa sababu tu ya matokeo ya juzi?
Ni msimamo wa klabu.
Tena maneno ya wazee.
Walichozungumza wazee wa Simba siwezi kukidadavua, lakini naamini kwa uzee wao, ukubwa na ukongwe wao, wamefanya tafiti ya kutosha na wakajiridhisha kwenda kuzungumza waliozungumza. Na ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa kuangalia, je, waliozungumza wazee wa Simba ni sahihi ama si sahihi, yana ukweli ama hayana ukweli, na kama yana ukweli basi yatatuliwe, na kama hayana ukweli basi yapuuzwe. Na ni muhimu yakaangaliwa kwa jicho pevu, kwa sababu panapofuka moshi
Kuna moto.
ndio panawaka moto.
Kwani kweli semaji mko radhi muame ligi? Muende hata Burundi.
Nimesema siwezi kudadavua walichosema wazee wangu.
Huwa
Kwanza lazima utambue wale ni wazee
hapo kwenye kuhama ligi
Ndo ikatambulika ni ukweli,
wangu, lakini niseme tu kwamba yaliyozungumzwa, waliohusishwa kwenye yale mazungumzo ya wazee, waliotajwa, kila mmoja ajitathmini kwa namna yake, ni kwa namna gani anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wale hawawezi kuwa ni wehu na kufungwa.
waliohusishwa
Najua akizungumza mtu kama mimi ni fame, naweza nikasema yule hajazoea mpira, yule bado mgeni kwenye mpira. Lakini kwa wale maana yake wana uzoefu mkubwa, wameshaiona Simba ikipitia katika mazingira tofauti tofauti hadi kunusurika kushuka daraja. Kwa hiyo wana ukomavu wa hali ya juu, hivyo hawezi kutetereka kufungwa bao moja. Lakini ukiona wanatoa mlio, maana yake kuna kitu hakiko sawasawa ambacho ni non football related activities, ndicho ambacho wazee wale wanakipitia. Sasa siwezi kwenda into details. Kwanza ni wazee wangu, lazima utambue lakini muhimu walioyasema yakaangaliwa yana tija ndani yake ama hayana tija ndani yake.
na waheshimu
na ikiwa ya kweli ndo nchi tamu
watu wa
Na
mtaama ligi
tama
wamewaambia kwamba
kama details zika click.
ligi, yaani details zikienda vile ambavyo si ndio walivyozungumza kwamba itaama ligi.
na wamesema msihame mpaka mcheze,
Baada ya hizo siku 7, baada ya hizo siku 7 walizotoa, maamuzi
na
Umetoa siku 7 wazee
magumu yatafanyika.
wamesema msihame mpaka mcheze moja ya mwisho pale Bunju.
tayari.
Tusubiri siku 7 za wazee,
Sasa siwaji hapo kwa hizo siku 7 endapo zika click, auoni kwamba tutakuwa mnaondoa ladha ligi kuu soka Tanzania bara? Au tusubiri siku 7 ziclick?
kwani kuna ladha
Simba kiapo kuna ladha ipo.
eh?
Au sijaona?
Ijumaa tuna mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Dhidi ya Namungo. Mechi ni katika uwanja wetu wa nyumbani wa KMC. Ni mechi ngumu ngumu kwa sababu tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye yuko dhofli hali, Mpinzani ambaye muda wowote anaweza akakata roho, mpinzani ambaye yuko ICU, yaani umeme ukikatika amekufa hapo.
Anataka matokeo.
Yes, kucheza na mpinzani wa aina hiyo siku zote huwa ni ngumu, kwa sababu anaweza akafanya lolote na hana cha kupoteza. Lakini Namungo ametetereka, ila haiondoi ukweli ya kwamba ni timu yenye wachezaji bora sana. Inawezekana tu bado kuna vitu havijakaa sawa sawa kwa upande wao, lakini haiondoi ukweli ya kwamba wana timu bora na watakapomaliza shida zao wanaweza kuja kuwa timu tishio sana katika ligi hii ya Tanzania. Kucheza na timu ya aina hiyo inakuanga ni ngumu sana, kwa sababu unacheza na mtu mwenye tahadhari kubwa sana. Ni mtu ambaye anaingia kwa umakini wa hali ya juu sana, na Namungo hivi sasa ana starting point, anatafuta pa kuamkia, pa kufufukia. Kwa hiyo yote atakayempata Namungo akajaa kwenye mfumo wake wa Ruangwa, maana yake ndio anaamkia hapo. Hofu yetu Simba, Namungo asije akafufukia kwetu. Kwa hiyo lazima tuingie katika mchezo huu kwa tahadhari kubwa, tuingie kwa umakini wa hali ya juu, tuingie tukitambua ya kwamba tunakwenda kucheza. Ushawahi kusikia maiti imeng'ang'ania muoshaji? Yeah, kwa hiyo Namungo anaweza akatung'ang'ania.
Akawang'ania.
Au umewahi kusikia sisimizi ameua tembo? Au umewahi kusikia nazi imevunja jiwe? Sasa vitu kama hivyo huwa vinatokea kwenye football. Kwa lazima na sisi tuwe very conscious kusema kweli, kuhakikisha kwamba tunamdhibiti Namungo asiamkie kwetu.